Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo spika wa bunge hilo Job Ndugai amejiuzulu baada ya shinikizo kutoka kwa baadhi ya wabunge na wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii. Spika Ndugai alijikuta akipingwa na rais pamoja na baadhi ya wanachama wa chama chake baada ya kauli yake kuitaka serikali kuacha kutegemea mikopo. Katika hotuba yake wakati wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya COVID-19, Rais Samia alisema kauli hizo zinahusiana na baadhi ya viongozi kutaka kugombea kiti cha urais mwaka 2025. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi akiwa Dar es Salaam.
Katika barua yake ambayo ameielekeza kwa katibu wa bunge, alikuwa spika wa bunge Job Ndugai amesema kwamba amechukua uamuzi wa kujiuzulu kwa maslahi mapana ya serikali pamoja na chama chake. Haya yamekuja baada ya video fupi ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imemwonyesha spika wa bunge akiwa analaumu au kuitupia lawama serikali kwa mikopo inayochukua na kusema kwamba kuchukua mikopo kunaweza kusababisha nchi kuuzwa. Hii ilipelekea siku za hivi karibuni Rais Samia alipokuwa akizungumza na viongozi mbalimbali wa serikali kuonekana kwamba hakuridhishwa na kauli ya spika, kwamba kauli hiyo inaleta utata na kusema kwamba huenda zikawa ni presha au ni mbio za kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Siku ya leo tangu asubuhi katika mitandao ya kijamii wabunge pamoja na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakitoa mawazo yao na kumshawishi spika wa bunge Job Ndugai ajiuzulu, na hii leo kafanya maamuzi hayo.
Ni Humphrey Mgonjwa akiwa jijini Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni saa 12:30.